Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hapa tuna salamu ya ndugu yetu Salomo. Namkumbuka Salomo wa Goma, sema niwapatie salamu yake mjina la Yesu Kristo. Na ndugu yetu Ruben amesafiri, anaenda Arusha Tanzania, sema tusimsahau kiombi. Vile vile dada yetu Agnes naye vile vile amesafiri na anaenda Tanzania, na vile vile aliomba sala yenu ili Mungu amchunge kwa hiyo safari. Kunakuwa Sunday school yetu ilipitika vizuri, hata watoto hawakuwa wengi, kulikuwa mtoto mmoja, na waliendelesha mfululizo ile somo ilikuwa nayo, watoto watii wazazi. Ilikuwa hiyo wakasoma Efesien, Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza, wakasoma tena Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5. Bwana wetu apewe sifa. Naamini ndugu yetu Baseme alikuja juzi wiki jana, lakini leo anashikwa na kazi, ndio kwa maana yuko katikati yetu asubuhi ya leo. Bwana wetu apewe sifa sana. Hivi tunaendelea na somo letu tulikuwa tukizungumza siku zimepita. Tuenda leo tumalize ile somo. Tulikuwa tukizungumza juu ya ahadi na vile zilitimilika, na kwa kuwa ingine ahadi moja yenye bado haijatimilika. Tulizungumza juu ya hii ahadi yenye Bwana alisema atakuja kutukomboa peke yake, hatatuma mtu, lakini atakuwa yeye mwenyewe. Ilikuwa ile ahadi tulizungumzia na tukasoma neno la Mungu, akatuonesha namna gani vitatimilika. Akasema kutimilika hii ahadi, akaonesha kama bikira atabeba mimba, tumeizungumzia wiki nzima. Atabeba mimba na atazaa mtoto mwanaume, na yule mtoto mwanaume atakuwa ni Emmanuel. Na Emmanuel, Biblia ikapana tena tafsiri ya Emmanuel ni kusema nini? Ni kusema Mungu pamoja nasi. Ile ahadi ikatimilika siku ni Bwana wetu alifika, bikira akabeba mimba, na ule yule bikira akasema, vitanikuia je, mbona mimi siyajua mume? Kwa kuonesha kwa kweli alikuwa ni bikira. Hiyo ahadi tukasoma tena Isaya 9 mstari wa 5, kwenye akaonesha kama siku atakuja ule kijana mwatazaliwa atakuwa Mungu mkubwa, atakuwa baba wa milele, mfalme wa amani, kwa kuonesha kama ni yeye peke yake atakuja. Na 35 mstari wa 4 akaonesha kweli kama hatatuma mtu. Anasema muambie wale wenye kuwa na shida kama Mungu atakuwa yeye mwenyewe na kuwakomboa. Ni kusema hakutuma mtu mwingine, ni yeye mwenyewe alikuja akavala mwili akafika kutuokoa. Bwana wetu apewe sifa sana. Tulizungumzia hiyo mambo tukaona kwa kweli namna gani vilitimilika, na siku ilitimilika ilikuwa siku kubwa sana hapa kwa dunia. Wale wachunga kondoo wenye waliona jeshi la mbinguni linashuka kwao kabisa, ilikuwa ni muujiza kubwa sana. Ile vitu havyaonekanaka tena kwa dunia, kwenye mtoto anazaliwa kisha wenye wanakuja kusherehekea ile furaha wanatoka mbinguni, jeshi linatoka mbinguni, nasema tunawaletea habari njema, mfalme amezaliwa, Bwana na ndiye Kristo amezaliwa. Na mtamjua namna gani? Walimutia ndani ya malisho ya ng'ombe, wamvalisha kitambaa, akaonesha yote. Na wachunga ng'ombe wakaenda kuchunguza, wakaona ni kweli ile yenyewe malaika aliwaelezea, wakakutana hiyo ni kweli. Kwa kweli hiyo saa Mungu akashuka akavaa mwili na tukaishi na yeye, akakuwa Emmanuel. Tumegusa hii siku karibu wiki mbili, ni juu hapo kumekuwa shida sana. Watu wengi wanasema huyu Mungu alibaki mbinguni akatuma Mtoto juu hana nguvu ya kufika mizeeka, na imekuwa mafundisho yenye imepoteza watu wengi. Wenye wamekamata kama wa Mungu ni watatu, wamesema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo mafundisho ni ya mpinga Kristo. Mungu wetu apewe sifa sana. Mwenye ataamini kweli ni mwanaamini kama ule ni Emmanuel alikuja, na sisi tunaamini kama ni Emmanuel alikuja, yeye ndio alikuja kutukomboa. Tulisoma Biblia na tukasoma Hosea, na tena turudie kwa hii andiko moja, Hosea 13. Kuna wakati kidogo tu, Hosea 13 tulisoma hii andiko, acha tena turudilie Hosea 13 mstari wa 4, ndugu utatusomea pale kidogo.
Nasema hivi: bali mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaletea nyinyi toka Misri. Msikubali mungu mwingine ila mimi, hakuna mwokozi isipokuwa mimi.
Amina. Hakuna mwokozi isipokuwa mimi. Mimi ndio Mungu wenu. Nasema wa milele, mimi ndio wa milele, Mungu wenu. Ni wa milele ndiye Mungu, na ule wa Mungu ndiye Mwokozi. Ni kusema ni mmoja, yeye wa milele, yeye mwenyewe ndiye Mungu na yeye mwenyewe ndiye Mwokozi. Na Biblia yote wanaonyesha kama ule Mungu na ndio yeye peke Mwokozi. Sasa wengine wanaonyesha kama Mwokozi ni mwingine na Mungu ni mwingine, japo Biblia hapo inashuhudia kama ule wa milele yeye peke ndiye Mungu na yeye peke ndiye Mwokozi. Ndio hiyo imani yetu, tunaamini kama ule wa milele ndiye Mungu, sababu vile Biblia inashuhudia ule wa milele ndio Mwokozi. Mungu wetu apewe sifa sana. Hiyo andiko ilitimilika, ikatimilika, na Bwana akafika hapa chini juu ya kutukomboa, akapigwa chapa fimbo, jinsi ile habari mnajua vizuri sana, akasulubishwa, akakufa, akazikwa, na kisha siku tatu akafufuka. Hiyo habari mnajua vizuri. Tukisoma Yohane 8, tukisoma tena Yohane 8, turudie kwa hiyo andiko, ikaonyesha kama ule Mungu mwenye alikuyaka alikuwa ni yeye mwenyewe. Hapa mstari wa 29 anasema hivi, celui qui m'a envoyé est avec moi, mwenye alinituma niko na yeye. Il m'a pas laissé seul parce que je fais toujours ce qui lui est agréable. Nasema
Yeye aliyenituma yu pamoja nami, hajaniacha, kwa kuwa siku zote nafanya mapenzi yake.
Amina. Ule mwenye alinituma hayaniacha hata siku moja. Fasi yote niko na yeye. Ni kusema hakutumaka, ni yeye mwenyewe Mungu alifika, yeye peke ni Emmanuel. Mungu wetu apewe sifa sana. Hiyo ahadi ikatimilika. Kwa kuwa ingine ahadi akatupatia, na ile njoo tuko tunazungumzia hapa hata leo, ile yenye kuwa mu Yohana 14, ahadi akasema, hasa naenda kuwatayarishia mahali kwenye nitakuwa na nyinyi mtakuwa pale, nitakuja. Aha, ile ndio ahadi. Naenda kuwatayarishia mahali, lakini nitakuja kuwachukua. Hiyo ndio ahadi alitupatia. Tulipata mu Yohana 14 mstari wa 3. Inasema hivi, mstari wa 3, tusome pale ndugu.
Nami nikienda na kuwaandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo.
Amina. Hiyo ni ahadi kubwa yenye Mungu alitupatia. Akasema basi mimi naenda, nimeshamaliza hiyo kazi ya kwanza, mimi naenda, lakini naenda kuwatayarishia mahali kule, kuna nafasi kubwa sana, naenda kuwatayarishia mahali. Sasa nitakuja kuwachukua, nanyi mtanifuata kwenye nitakuwa, nanyi mtakuwa hapo. Hiyo ni ahadi yenye bado haiyatimilika. Juu akasema jinsi yake kutimilika, akatuonyesha vitakuwa namna gani. Wenye walikuwa washakufa watafufuka, bado hatuyaona, tungali tunangoja wafufuke. Nasema wenye wamekufa ndani ya Kristo watafufuka kwanza, kisha nasi wenye kuwa hai tutabadilisha, Kisha tutamlaki mawinguni. Hiyo tungali tunaingoja, bado haiyatimilika. Watu wengi wanasema imetimilika kiroho, wengine watu wamesema imetimilika siku fulani. Hiyo yote ni uongo. Tunangoja ule Bwana akatupatia, akasema atakuja kutuchukua. Na kama nimefika hapa asubuhi ya leo, na mimi nikawa na wewe vile vile unafika hapa, nijue hii ahadi. Tunajua kama atakuja kutuchukua, na hiyo siku imekaribia sana. Tulisoma tena Biblia hii wiki nzima, tunazungumza juu ya hiyo vitu, tukasoma Yohana 12. Tena tukamate somo letu la leo, Yohana 12, tukasoma hapo. Tusome tena andiko ndugu, Yohana 12 25 26.
Inasema hivi, mtu yeyote anayependa maisha yake atayapoteza, naye ayachukiaye maisha yake katika ulimwengu huu atayaokoa hata kwa uzima wa milele.
26.
Mtu yeyote akinitumikia lazima anifuate, nami mahali nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu.
Amina. Ni andiko mzuri sana. Nasema si quelqu'un me sert, qu'il me suive.
Mtu akinitumikia na anifuate.
Ukinitumikia unifate. Utamfuata namna gani? Kumfuata kuishi tu neno lake. Unalisikia, unaliamini, na ya muhimu kulitia matendo. Kulisikia haitoshi. Watu wamesikia neno, watu wengi wamesikia neno, lakini hawalitii matendo. Imekuwa kama mchezo wa kuigiza, watu wameizoea kuisikia. Watu wameenda kanisani, wamechoka, wanaenda kabisa kila siku wamesikia neno la Mungu, lakini hawapendi kulitia matendo. Kulisikia haitoshi. Ya muhimu ni kulisikia, kuliamini na kulitia matendo. Sasa hapa anasema ule mwenye ananitumikia anifate. Tutamfuata tukisikia neno lake. Sasa vile tulisikia tena kama Mungu uko juu, iko naangalia huko chini, iko natuangalia. Iko naangalia ni nani mwenye kuwa na akili. Mwenye kuwa na akili ni nani? Ni mwenye kumtafuta. Watu ni wengi sana. Ukichungulia hapo na chungulia, unaona watu wanazunguruka, wa usharati wanafanya usharati, wa ulevi wanaelewa, wagomvi wanagombana, wa uongo ni wengi sana. Na Mungu yuko anaangalia ni nani mwenye kuwa na akili mwa watu. Ni kusema kuna wapumbavu. Ule mwenye hana akili ni kusema yeye ni mpumbavu. Wapumbavu hawajui kama Mungu yuko. Lakini mwenye kuwa na akili anajua mimi napenda nikutane na Bwana, hii wakati ni wakati ya kwenda kanisani, atakuzungumzia tena. Na kama unafika kanisani, usione mwanadamu anafika mbele yako unawazia ni yeye. Hapana. Wewe usikie nyiko nasema, kupitia nyiko nasema Mungu kuna kuzungumzia wewe. Mungu wetu apewe sifa sana. Mwenye kunitumikia na anifate. C'est lui, si quelqu'un me sert, qu'il me suive.
Mtu akinitumikia na anifuate.
Et là où je suis, là aussi sera mon serviteur.
Na mahali nilipo hapo mtumishi wangu atakuwa.
Mungu wetu apewe sifa sana. Tuzungumzia sana, tukazungumza tena na hii andiko ya wa Tesalonika. Turudie kwa hiyo andiko mbele tuanze ya leo. Wa Tesalonika wa kwanza, hii andiko tuzungumzia hiyo siku. Tesalonika wa kwanza mlango wa 4. Tulipasha anza mstari wa 13, lakini kwa kukomboa muda tukamate mstari wa 16 na 17. Tusome pale ndugu.
Wa Tesalonika kwanza
Mlango wa 4 mstari wa 16 na 17.
inasema hivi 14. Rafiki yetu mpenzi Luka.
Wa Tesalonika, Thessalonicien, un Thessalonicien. Acha nisome.
1 Thessaloniciens.
Car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Tafsiri.
Kwa maana Bwana mwenyewe kwa alama itakayopewa Kwa sauti ya malaika mkubwa na kwa sauti ya baragumu ya Mungu kutoka mbinguni, na wafu katika Kristo watafufuka kwanza.
Amina. Unasikia pale le Seigneur lui-même, yeye mwenyewe.
Bwana yeye mwenyewe.
Na tumeshasikia kama ule Mungu na ndio Bwana. Amina. Ule Mungu na ndio Bwana. Hapa anasema Mungu yeye mwenyewe, Bwana yeye mwenyewe atakuja. Anasema kwa sauti ya baragumu, na wale wenyewe walikufa ndani ya Kristo watafufuka kwanza. Tuko pamoja? Nani ashaona wanafufuka leo? Hasa ule mwanalalamika anasema alishakarudi, alishakarudi. Nani aliona wenyewe walikufa ndani ya Kristo walifufuka? Hiyo andiko bado hayatimilika. Tuko tunangoja itimilike. Watafufuka wenye kuwa ndani ya Kristo, walikufa ndani ya Kristo, wandugu wenye walikufa walipumzika, wenye kuwa Langata, wenye kuwa makaburi hapa na hapo, hata alikuliwa na simba, hata nini, kama alikufa ndani ya Kristo watafufuka kwanza. Na sisi wenye kuwa hai, mstari wa 17 anasema hivi: ensuite nous les vivants qui serons restés, nous serons tous enlevés ensemble, nous serons tous enlevés avec eux sur les nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Sisi wote wenye tutakuwa tukingali hai, Biblia inasema tutabadilishwa na kisha tutanyakuliwa. Sisi na wale wenyewe walikuwa wamepumzika kitambo, tutanyakuliwa, tutamkuta Bwana. Tulijua kama Bwana na yeye ndio Mungu, tutamkuta mawinguni. Hiyo bado haiyatimilika. Na kama tuko hapa ni juu tuko tunajitayarisha, juu sote tukuwe tayari na tumlaki mawinguni. Sasa vile tumesoma hapo mbele kidogo, nasema na ule mwenye ananitumikia anifuate. Mbele kidogo alisema mwenye anapenda maisha yake hapa chini ya jua ataipoteza. Lakini hii maisha ukiacha, ukiidharau, unatafuta uzima wa milele, wewe ndio utakuwa mwenye faida kubwa sana. Lakini ukipenda hii maisha, ukipenda hii mwili yako kuifurahisha, mwili yako unapenda ikunye, unapenda ifanye hiki, unapenda ifanye hiki, utakosa uzima wa milele. Ile wakati atakuja, wewe hautajua, utabakia hapo unakunywa pombe. Sawa vile siku Yesu alifika tu ya kwanza, saa alikuwa amezaliwa hapo kule hori ya ng'ombe, kulikuwa watu wenye walikuwa na pesa, wenye walikuwa na vizuri, walikuwa na manyumba kubwa kubwa, walikuwa na vitu vingi sana, lakini hawakujua, walibakia mwili vyao. Wale wachunga ng'ombe ndio walikuwa wa kwanza kuona hivi. Ni kusema kwa leo inaomba tutoke muusingizi wote wa kiroho, tujitayarishe. Juu ya nini? Bwana tupatie ahadi na akasema atakuja. Atakuja kufanya nini? Kuchukua bibi harusi neno. Amina. Bibi harusi mwenye kumfanana. Ndio anasema hatuyakuwa kile kitakuwa, lakini tutakuwa sawa yeye atakuwa. Inaomba tumfanane. Maisha yetu inaomba ibadilike juu na sisi tumulaki mawinguni. Hiyo siku imekaribia sana. Na tukaona kwa kweli kama mwa hizi ahadi mbili ni ahadi kubwa. Ni ahadi mbili kubwa kubwa kwa kanisa. Kuamini kama ni ule Mungu alikuja kutukomboa. Hiyo ni neema kubwa sana kuamini hiyo. Ukiamini kama ni yeye mwenyewe ule wa milele ndio mwenye kwa kutukomboa, ule Mungu ndio alivalaka mwili. Ukiamini vile unaamini vizuri. Tulizungumzia hiyo siku. Na ukiamini tena kama ni yeye mwenyewe atakuja kutuchukua, hapo imani yako sawa. Tulisoma hii andiko. Tulisoma hii andiko mu Yohana wa kwanza. Tusome andiko mu Yohana wa kwanza, 1 Jean mlango wa 4. Kama unaamini kama ni wa milele alikuyaka, unaamini vizuri. Yohana wa kwanza mlango wa 4 nasema hivi, kwa mstari wa kwanza: Bien-aimés, n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits pour savoir si ils sont de Dieu, car plusieurs faux prophètes sont venus dans le monde.
Wapendwa, Msiamini kila roho, bali ijaribuni hizo roho muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni.
Amen. Wanasema musiamini, iko angalisho wanakwambia. Musiamini kila roho, musiamini kila ujumbe, musiamini kila mafundisho wanawaletea, lakini mchunguze muone kama ya wapi inatoka mbinguni na ya wapi ni ya dunia. Juu ya nini? Hapa dunia wanabii wengi wa uongo wamefika, wenye wamehubiri vitu vingi, wengine wamehubiri juu tumbo njaa iko, kazi ya Mungu inakuwa business kwao, wanazunguruka wanafanya hiyo business juu wapate chakula, juu watoto waende shule, wamefanya hiyo business na njoo wameingiza vitu vingi ndani ya dunia. Hasa wewe utajua namna gani wa wapi ndio wa kweli na wapi ndio wa uongo. Huwa wamekuwa wengi, ukizunguka hapa kanisa, hapo kanisa, hapo kanisa, zimekuwa mingi sana. Tutajua namna gani? Mungu hakutosha mgiza, akatuambia tusome andiko ya pili, mlango wa pili, hiyo shairi ya pili nasema hivi: connaissez à ceci l'esprit de Dieu. Tout esprit qui confesse Jésus-Christ venu en chair est de Dieu.
Hivi ndivyo mnavyoweza kutambua Roho wa Mungu. Kila roho inayokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka kwa Mungu.
Amina. Kila roho inakubali kama Yesu Kristo amefika ndani ya mwili, ile roho inatoka kwa Mungu. Unaamini kama ule mpakaliwa, ule Mungu alifika mwili, Emmanuel, unakubali kama ule Yesu ni Emmanuel, ile roho inatoka kwa Mungu. Unaona pale angalisho iko hapo, wewe peke uangalie. Hapana kusema sikuyuaka iliandikwa. Wewe uangalie kila roho, kila mafundisho watakuletea ikikuonyesha kama ule Yesu ni Emmanuel, yeye ni Mungu pamoja nasi, yeye roho inatoka kwa Mungu. Hasa mstari wa 3 unasema nini? Et tout esprit qui ne confesse pas Jésus-Christ n'est pas de Dieu. C'est celui de l'Antichrist dont vous avez appris la venue et qui est maintenant et déjà dans le monde. Tusome pale Kiswahili ndugu.
Lakini kila roho ambayo haimkubali Yesu haitoki kwa Mungu. Hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba inakuja na sasa tayari imo ulimwenguni.
Mungu wetu apewe sifa sana. Huko roho yenyewe inakamata Kristo sawa vile Mungu Mwana, kunakuwa Mungu Baba mwenyewe amekala kule mbinguni, na ule ni Mungu Mwana, alikuwa mtoto, alifika huku, amekamata mariske mingi, akafika huku, wanamkamata vile. Hiyo roho kwa wanakuletea ile ni ya mpinga Kristo. Lakini roho ya Mungu ya kutoka kwa Mungu, mafundisho kutoka kwa Mungu inapaswa kuonyesha kama ule Yesu Kristo yeye ndio alikuwa mwili. Mungu alifika ndani ya mwili pia kutukomboa. Sawa vile alisemaka yeye peke mu Isaya 35 mstari wa 4, atakuya peke yake. Sasa hivi tumesoma Wathesalonike wa pili nayo, siku yenyewe atakuya kutuchukua, atakuya tena peke yake. Kamata hii andiko ingine, Yohana wa kwanza mlango wa pili, mlango wa pili mstari wa 22 unasema hivi: Qui est menteur? Nani njo muongo? Sinon celui qui nie que Jésus est le Christ. Celui-là est l'Antichrist. Qui nie le Père et le Fils. Soma Kiswahili.
Je, muongo ni nani? Muongo ni mtu yule asema kwamba Yesu si Kristo. Mtu wa namna hiyo ndiyo mpinga Kristo, yaani yeye hakuna Baba na Mwana.
Amina. Ni nani njo muongo? Ule mwenye haamini kama Yesu ni Kristo. Kristo ni mpakaliwa, ni Mungu peke yake. Mwenye haamini vile, ule ni muongo na njo mpinga Kristo. Na umeona makanisa mingi hawaamini kama ni Mungu alikuja kutukomboa. Hawaamini, wanaamini kama ndio ni Mungu Mwana alikuja kutukomboa. Kama wanasema ni Mungu Mwana na wanasema kuna Mungu Baba na kuna Mungu Roho Mtakatifu, ni kusema kwao kunakuwa wa Mungu watatu. Japo hiyo ile maamri wanasema kuna Mungu mmoja tu mwenye ataabudiwa, Lakini hao wameona wa Mungu watatu. Hiyo mafundisho haitoki kwa Mungu. Mafundisho ya kweli ni kuamini kama Mungu ni mmoja, ni yeye mwenyewe ndio Mungu, yeye mwenyewe ndiye Mwokozi. Juu tumesoma hapo mwa Hosea 14 inaonyesha 13, inaonyesha kama ule Mungu na yeye ndio Mwokozi. Yeye ndio alitukomboa, ni yeye peke yake. Hakutuma mtu mwingine, lakini alikuja peke yake. Ukiamini vile ni sawa. Unaweza hiyo vingine vyote vya mzuri, lakini kama hauyaamini kama ni Mungu peke yake mwenyewe pia kutukomboa, hauyaamini kama ni yeye peke yake mwenyewe atakiwa kutuchukua, ni shida sana. Kamata andiko nyingine, Yohana wa pili tulisoma hiyo siku, penda tujue hiyo siri, ni siri kubwa yenyewe tunapaswa kujua. Yohana wa pili mlango wa 7, mlango wa Yohana wa pili mstari wa 7, juu haina mashapitre. Haina masura. Inasema hivi. Tafsiri ya mzuri sijui kama nani niko nayo, acha utanitafsiri ndugu Elia. Car plusieurs séducteurs sont entrés dans le monde qui ne confessent point que Jésus-Christ venant en chair, qui ne confessent pas que Jésus-Christ venant en chair, celui qui est tel, c'est le séducteur et l'antichrist.
Kwa maana watongozi wengi wamekuja duniani ambao hawakiri ya kwamba Yesu Kristo yuaja katika mwili. Hiyo ni roho huyo, mtu kama huyo ni mtongozi na mpinga Kristo.
Amina. Hapa inaonyesha kama Bwana atakuja mwili pia kutuchukua. Amina. Unaona ni kitu kidogo lakini kalazima sana. Wengine wanasema alikuwa kiroho. Hata kuya kiroho. Atakuja kimwili. Siku alikuwa akienda. Siku alikuwa akienda. Ile wanasema ascension Katoliki. Siku alikuwa akipanda, watu wamemwangalia, wa mitume yuko naangalia vile yuko naenda napotea ndani ya wingu. Kisha pembeni hapo wa malaika wakafika. Nyinyi wakaelea. Jinsi mnamuona ule Yesu yuko naenda na vile vile atarudiaka. Ni kusema atarudiaka na ile mwili yake. Atakuya na mwili hata kama mguu atafika hapa chini ya udongo, lakini atakuya na watu tutamuona, atafika hapa na tutamlaki mawinguni. Hakufika hata fika kiroho. Sawa vile ni mafundisho ya watu wengi leo. Watu wengi hata wengine wenyewe wanaamini ujumbe, wanaonesha alishakafika kiroho. Alishakafika kiroho. Hii ni wakati wa kiroho. Hapana. Biblia inasema hivi, atakuja. Mwenye haamini vile kama atakuja kimwili, kama Yesu Kristo yu aja. Yu aja ni kusema iko nakuja, iko futur proche, siku ya kukaribia. Yu aja ndani ya mwili. Kama hauamini vile, imani yako ni shida. Anasema hapo huyo ndio mtongozi na mpinga Kristo. Ni kusema uko na ile imani ya mpinga Kristo. Hasa ukizunguka madini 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 hapa, utaona wote wameamini kama, wengine wanaamini kama haiko yeye ndio alikuja kutukomboa, alitumaka mtu yeye akabakia kiroho. Akabakia kule akatuma mtoto. Wengine wanawazia akatuma Mungu mwana. Wengine wanasema hapana, tayari shakafika kiroho, tuko na yeye. Wengine wanasema yuko mwaka 1000, anaanza kula, yuko mwaka 1000. Utawala mwaka 1000. Wengine wenye wanaamini ujumbe walishakafika kule. Alishakafika zamani. Ile ni roho ya watongozi na mpinga Kristo. Mungu wetu apewe sifa sana. Yafaa kupinga ile roho ya kupinga Kristo. Wale wote wenyewe wanapinga ujio wa kwanza wa Bwana, ilikuwa ahadi ya mzuri kweli, na siku ilitimilika, dunia ikaona kweli amefika. Na akaonyesha siku nitafika kuwakomboa, bikira atabeba mimba, akaonyesha yote, akaonyesha jinsi itakuwa, akaonyesha kila kitu. Na sasa alikuwa hapa, alikuwa anaonyesha. Na wakasema mbele wamuue, wakasema huyu tunamuua kwa nini? Inaomba uawe huyu. Iko mu Yohana 5:18. Huyu tunaomba tumuue. Kwa nini? Ni juu huyu hashiki sabato na yuko na shita Mungu, anajifanya sawasawa na Mungu, anajifanya mwana wa Mungu. Hizo roho zingali leo mpaka leo. Wengi hawakuamini kama ni yeye alikuwa atakuja kutukomboa.
Na ni yeye mwenyewe tena atakuja kutuchukua, atakuja kuchukua bibi harusi. Mungu wetu apewe sifa sana. Inaomba tujue, haitoke mbali nyingine, inatoka tu ni ndani ya Biblia. Nilikuwa nikizungumza na mzee mmoja mwenye kwa anachunga kanisa hapo pembeni. Tuko tunazungumza juu ya mambo, anaanza hii imetoka wapi? Nasema sio vitu ndani ya Biblia yako. Iko ndani ya Biblia. Wewe ni kusoma tu ile roho ya Mungu itakuonesha kila kitu. Upinga Kristo tayari iko na iko nafanya kazi. Na anaonekana na hekima, hekima yote ni ya kidunia. Sasa tulisikia hapa. Hekima ya kidunia, watu wamesoma shule, wameenda kule, wamejifunza mathematics, wanajifunza English, wanajifunza vitu vingi sana, wanapata hekima. Wanajifunza Biblia, wanapata hizo hekima. Hekima za dunia. Lakini hekima ya kweli inatoka mbinguni. Na ukipata hiyo hekima, hii neno itafungulika kwako. Utaona kwa kweli tuko wapi sasa hivi. Ni nani alikuja kutukomboa? Ni nani mwenye atakuja kutuchukua? Ni yule mmoja tu, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni siri kubwa. Yeye inaomba tujue. Hiyo iko siri kubwa, inaomba kila muamini, kila mwenye anaona kama ni bibi harusi, mwenye iko bibi harusi lazima ajue. Juu tuko hapa sio kusema tunangoja mwisho wa dunia, sio kusema tunangoja hiki na hiki, tunangoja kimoja tu, tunangoja kunyakuliwa. Tuko tunangoja, tunaweza kupumzika ndani ya mwili. Leo naweza kuwa siku yangu napumzika, tunaenda kaburini, mnaniacha pale. Nitapumzika. Nikikufa ndani ya Kristo, hiyo siku sasa Biblia inasema, aseme msishangae. Leo huko siku wenye kuwa ndani ya makaburi watasikia nao sauti. Watu walikufa kitambo huko kule. Huko siku watasikia sauti na watatoka mwile makaburi. Hiyo siku iko na itatimilika. Mungu wetu apewe sifa sana. Bado haijatimilika, hatuyaonaka. Hatuyaona tate amelamuka, ama ndugu fulani amelamuka, ama ndugu Branham amelamuka, amejilamuka, bado hatuyaviona. Wote wanapumzika. Lakini hiyo siku watasikia sauti, watatoka makaburini, na sie wenye kuwa hai tutabadilishwa, tutavala mwili mpya. Ile mwili yenyewe tena haiko mwili ya madharau, haitakuwa mwili ya kifo. Hii tutavala mwili mpya na tutamlaki mawinguni. Tutamlaki nani? Bwana wetu. Ni sasa hivi hiyo siku inakaribia. Ni nani atamlaki mawinguni sasa? Ni mpaka ukuwe bibi harusi, mpaka ukuwe umeamini kweli, unaamini kweli, unaamini kama ni yeye alikuyaka, unaamini kama ni yeye atakuja kutuchukua, umeamini ile, unaamini kama ni yeye anaweza kila kitu, unaamini kama ni yeye Bwana, ni yeye Mungu, ni yeye Mwokozi, ni yeye mmoja, na jina lake ni Yesu Kristo. Bwana wetu apewe sifa sana. Hiyo ni siri kidogo sana yenye naomba nijue na wewe ujue. Iko siri kubwa, sawa vile Paulo anasema hapa mwa Wakolosai. Some andiko yenye Paulo anasema kwa Wakolosai, Colossiens. Ni kaandiko kadogo lakini kazuri sana. Colossiens 2, Wakolosai mlango wa pili mstari wa pili na watatu. Inasema hivi: afin qu'ils aient le cœur rempli de consolation, qu'ils soient unis dans la charité et enrichis d'une pleine intelligence pour connaître le mystère de Dieu, savoir Christ.
Mstari wa 13.
Mstari wa pili, mlango wa pili, mstari wa pili.
Nasema hivi: kusudi langu
Colossiens chapitre 2, verset 2 et 3.
Kusudi langu niwatie moyo na kuunganisha katika upendo, ili wapate ule utajiri wa ufahamu kamilifu, ili waijue siri ya Mungu, yaani Kristo mwenyewe, ambaye ndani yake zimefichwa hazina zote za hekima na maarifa.
Amina. Mungu wetu apewe sifa. Tumeona hapa kama Yohana wa kwanza mlango wa 4, kama ule mwenye anaamini kama Mungu alikuja, Yesu ni Emmanuel, ule anaamini vizuri. Hapa tena ku Yohana wa pili mlango wa 7 inasema nini tena hapo?
Ule mwenye anaamini kama Yesu Kristo yu aja ndani ya mwili, ule naye naamini vizuri. Na hapa Paulo anasema, aseme siri ya Mungu ni kumjua ule Yesu ni nani. Ule Yesu ni nani? Hiyo ndio siri. Ukijua ule Yesu ni nani, uko na siri yote ya Mungu. Aseme mystère dans lequel sont cachés tous les trésors de la sagesse et de la science. Mstari wa 3, some mstari wa 3.
Mstari wa 3 nasema hivi, ambaye ndani yake kimefichwa hazina zote za hekima na maarifa.
Ndani ya hiyo siri ya Mungu kumjua Yesu Kristo ni nani. Hapo ni siri kubwa sana. Wengine wanamjua mpaka leo ni Mungu Mwana. Unazungumza na pastor na kwambia ndio ule ni Mungu Mwana, baba iko baba iko kule juu. Japo hiyo Biblia inasema kama ule baba na ndio Mwokozi na ule mwana mwenyewe tunajua yeye ndio Mwokozi. Ni kusema baba na ndio ule ule mwana, lakini watu hawajui. Ndio siri hiyo ya Mungu. Ukijua ule Yesu Kristo ni nani, uko na siri yote ya Mungu. Na kama uko na siri ya Mungu, utaishi naye vizuri. Uko na siri yangu, unajua kama huyu mtu anakuwa hivi na hivi, ukiishi naye, hata wadada kama wameolewa, anaona bwanake, wadada wanakuwa na akili mingi sana. Anaona kama mwanaume mara moja hivi na anakujua, anajua. Akisha siri yake, huyu anapendaka hivi, anapendaka hivi, anapendaka kula saa hii, anapendaka hivi na hivi. Anakazana afanye hivyo hivyo na watakuwa vizuri ndani ya nyumba hiyo. Jua nini? Amejua siri yake. Na si hapa ametuonyesha siri ya Mungu. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo ni nani. Ule Yesu Kristo iko nani? Umekuwa na siri yote ya Mungu. Ukimjua, ukijua kama ni yeye Emmanuel, ni yeye Mungu, ni yeye alikuja kutukomboa na ni yeye atakao kutuchukua. Ukiamini hivyo ni sawa, unaamini vizuri sana. Hata watu wameingiza mafundisho wengi sana. Mafundisho ni mengi sana. Mengi sana. Tukamate mstari wa 4. Msomee mstari wa 4. J'ai dit cela afin que personne ne vous trompe par des discours séduisants. Aseme nasema ile juu mtu asiwadanganye na mahubiri ya utongozi. Anaanza waletea vyao vyake ya utongozi na watu wanaingia. Juu kuna watu wanakuwa wanaweza kuhubiri, kuna watu wanaweza sema akizungumza hapa unawazia hii ndio kweli. Hasa wametupatia angalisho na waambia hii, msidanganyiwe na watu watakuleta mahubiri au madiskuri ya kutongoza. Hapana, nimewaambia hiyo mbele, siri ya Mungu ni kumjua ule Yesu ni nani, yeye ndio nani. Hiyo ndio siri kubwa ile kwa kujua. Mstari wa 5. Tusome mstari wa 6 ndugu.
Mstari wa 6 unasema hivi, hivyo basi kama vile mlivyopokea Kristo Yesu kuwa Bwana, endeleeni kukaa ndani yake.
Ainsi donc, comme vous avez reçu le Seigneur Jésus-Christ, marchez en lui. Amina. Hivi mwishampokea Bwana na yeye ndio siri, mtembee ndani yake. Ona kama ni ya ile andiko ni vizuri sana. Marchez en, tembea ndani yake. Tembea pamoja naye au tembea ndani yake. Mungu wetu apewe sifa sana. Hivi mshampokea Kristo, unamjua kama yeye ndiye Bwana, unamjua kama yeye ndiye Mwokozi. Jua wengine tunamkamata kama Mwokozi wangu. Ndiye Bwana na Mwokozi. Ukimkamata hivyo, unajua kama ni yeye aliumba, ni yeye anakuja kutukomboa. Aha, mtembee ndani mwake, ishi neno lake, maisha yako ibadilike. Usiseme wewe nimemwamini Yesu na usharati ni maisha yako. Hata niliuliza siku inapita, kuna kwa mainchi zenye usharati wameitia imekuwa halali, wanakamata usharati ni halali kabisa. Utaona mtu amekusanyika leo, jioni yuko na malaya fulani na mume fulani, kesho mume mwingine, kesho yake mume mwingine, na hajali, na anakusanyika na anafika. Ndio yafaa kufika kukusanyika, lakini yafaa kujua kama hiyo unafanya ni makosa, haimpendezi Mungu. Hivi tumeshamkubali Yesu na yeye ndio siri ya Mungu. Ukimjua Yesu na kuwa na siri yote ya Mungu, tutembee ndani yake, tutembee mwenyewe zake, tuishi neno lake. Mstari wa 7.
Mkiwa na mizizi na mmejengwa ndani yake, mkiimarisha katika imani kama mlivyofundishwa na kufurika kwa wingi Mtu yeyote asiwafanye ninyi mateka kwa elimu batili na madanganyo matupu yanayotegemea mapokeo ya wanadamu na mafundisho ya ulimwengu badala ya Kristo.
Amina. Ile mstari wa saba nasema hivi, étant enraciné, tutie mizizi, hein, tuikale kabisa, fondé en lui et affermi par la foi. Inaomba tunabaki ndani, tuisha mwamini Yesu, tunabaki ndani, imani yetu yote ikuwe ndani yake. Hapana hata kamoja pembeni, unawaza hii ingine, mtu anakuletea ujumbe, jua amefanya hivi na hivi, unawaza hii ndio kweli. Hapana. Inaomba tunabakia hapo. Hata wanasema tutakata masikio yako kama unasema ni ule ndiye Mungu. Yeye ndio aliweza kila kitu. Yeye ndio alikuja kutukomboa na yeye ndio atakuja kutuchukua. Unabakia hapo. Hapana kutoka. Mstari wa 8 sasa ndio tukatoka kusoma. Sema prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie. Angalisho mtu asiwakamate mateka. Par sa philosophie, kuleta mafikiri yake, philosophie sio nini Kiswahili, filosofia, par une vaine tromperie, kwa kuleta, kwa kudanganya na waletea uongo, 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 s'appuyant sur la tradition des hommes, sur les rudiments du monde et non sur Christ. Anawaletea mambo ya dunia, anawaletea bon sens, mafikiri yake inawezekana ni hivi tu. Haiwezi kuwa Mungu alikuwa yeye, anapaswa kuwa anza leta mafikiri yake. Kama haiko juu ya Kristo, mafundisho tutaleta haiko juu ya Kristo, ya kuonesha kama Kristo ndiye Emmanuel, yeye ndio alikuja kutukomboa na yeye ndio atakuja kutuchukua. Aseme angalisho, msiamini vitu kama hiyo. Ya kuamini tu ni kujua kama ni ule Baba, na yeye mwenyewe alisema atakuja kutukomboa na akakuya, andiko ikatimilika. Kisha akapana tena ahadi kubwa tena na nzuri, akasema basi mimi naenda sasa, naenda kuwatayarishia mahali, nikishamaliza nitakuja kuwachukua. Hiyo haiyatimilika, tuko tunaingoja mpaka leo. Hata Paulo alikuwa anawaza naye angeenda ile siku. Iko sio tuko wakati mzuri sana. Juu ni wakati yenye dunia itaona hii kitu inatimilika. Jinsi Bwana aliahidia kanisa atakuja kutuchukua, atakuja kukamata bibi harusi. Hiyo itatimilika. Ndio mtu asiwaletee mafundisho mengine, asiwaletee mafundisho yenye kuwa anatoka kupitia bon sens yake, mafikiri yake. Anawaza mimi nawaza inawezekana, inaweza kuwa ni hivi. Mimi nawaza, wewe unawaza, hiyo ni yako. Lakini Bwana anasema ni yeye mwenyewe alikuya, ni yeye mwenyewe atakuya. Sasa tumesoma kwa Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4, anasema hivi, aseme le Seigneur lui-même à un signal donné. Bwana ye mwenyewe. Na tulisikia kama ule Seigneur na njo Mungu na njo Sauveur, ye mwenyewe njo Bwana na njo Mungu, ye mwenyewe atakuja kutuchukua. Hiyo siku inakaribia. Angalisho, msidanganyiwe. Mtu asilete kia hiki. Ndio sababu mzunguko ukienda hapo watu wanaimbia Mungu. Wanaingia kanisani, wanaweza imba saa 4, watu wanaimba, wanacheza, wanacheza, wanacheza. Ukifika hapo ni vizuri wa kucheza, lakini sikiliza, wanaamini nini? Wakiamini mbalimbali na hii ni kusema ni wapinga Kristo. Ndio ni kweli. Juu Biblia inasema hivi, wale wenye hawaamini kama Yesu ndio Kristo ni wapinga Kristo. Wenye hawaamini kama Mungu alifika ndani ya mwili anasema ni wapinga Kristo. Wenye hawaamini kama Yesu yu aja ndani ya mwili, aha, nao ni wapinga Kristo. Mungu wetu apewe sifa sana. Inafaa tunaamini kama ule Mungu atakuja kimwili, physiquement, corporel, ataonekana kimwili na tutamuona, tutamulaki mawinguni. Na kama uko na ahadi kama hiyo, nawaza unapaswa kujitayarisha. Ukiamini kwa hiyo ahadi utajitayarisha. Usharati haitakuwa tena. Jua ni uko na ngoja hiyo siku. Uko na ngoja hiyo siku. Hata kama leo walikuita, ndugu Daniel, unatafuta kazi, ndio. Kisha wiki 2 utaenda tumika mahali fulani kwenye benki kuu ya taifa. Sasa utasikia tu ile habari, naenda tumika hapo. Nikiweza wataniuliza hivi, acha niende nisome, utaanza kujitayarisha. Nikuwe na akili yenyewe nafaa, juu nitafika hapo nifanye kazi nzuri. Utajitayarisha juu ya nini? Unaamini ile ahadi, unajua itatimilika, Na sasa utafika pale ufurahishi wenyewe amekuita. Na sisi tuko na ile ahadi kubwa sana. Atakuja. Ni nani matakuja? Ni yeye mwenyewe. Muumbaji atakuja. Hiyo ni siri kubwa, lazima tujue, lazima tuiamini na tujue kama ni kweli ni yeye mwenyewe atakuja kutuchukua. Na siku atafika, alituonesha yote. Alituonesha yote jinsi itakuwa. Wenye walikufa kitambo watafufuka. Tutaona walikufa ndani ya Kristo. Ndio kwa maana tunajua kama tutanyakuliwa, lakini na kufa iko, tunaweza kufa. Kufa ni kupumzika. Inaweza kufikia. Unaweza shuka huko sasa hivi unafika hapo nje gari unapata accident, unaenda, unaanza. Na sisi tutalia ama mimi mnalia, kisha tuenda kuzika. Lakini kama ulikufa ndani ya Kristo, hatuna shida kubwa sana. Juu tunaamini kama hiyo siku na wewe mwenyewe utakuwa un signal donné, utasikia na wewe sauti ya Bwana na wewe utalamuka. Utatoka ndani ya ile mavumbi. Sawa vile inaandikiwa mu Danieli 12, anasema wengi wenye kuwa ndani, tusome andiko Danieli 12 mstari wa pili. Anasema wengi wenye kuwa ndani ya mavumbi, wengi wenye kuwa ndani ya mavumbi watafufuka, wamoja juu ya uzima wa milele na wengine juu ya haya. Hiyo haya itakuwa hata kama itatimilika mara mbili andiko, lakini wamoja watafufuka juu ya uzima. Hiyo siku itakuwa wamoja watafufuka, kufufuka iko mbili, lakini siku Bwana atakuja, wengi watafufuka ni wenyewe walikufa ndani ya Kristo, watafufuka, na wengine wataendelea tu, washarati wataendelea kufanya usharati wao. Sasa mimi nilizungumza ile siku, hiyo siku itakuwa siku nzuri sana kwetu, na wengine watasaga meno. Wewe uone tu kama na wewe uko hapa sasa hivi, tuko na wewe, lakini ungana ficha dhambi zako, ungana fanya dhambi zako, ungana mifani zako za hivi hivi, kisha unasikia tumeenda. Tuko ndani ya kanisani hapa, unaangalia hapo vitabu vinaanguka, nguo zimebaki, watu wameenda, wameenda. Na wewe unabakia kukiti pale. Itakuwa ni haya sana kwako. Ndio kwa maana inaomba sasa vile Yesu anasema mwenye ananitumikia na anifate. Hapa tulipata ile angalisho, msidanganyiwe. Msidanganyiwe na mtu kwenye kuleta mafikiri yake. Analeta mafikiri yake, anafanya filosofia yake, anaangalia hapana, kuna pasha kuwa tu Mungu mwingine kule, hawezi kuya huku. Yeye peke tu ateseke, wampige fimbo na agombane. Inawezekana kulikuwa mwingine, huyu tu alikuwa mtoto. Hapana, ni yeye mwenyewe alikuwa sawa mwana kondoo. Hangefika kugombana hiyo siku. Kafika kama mwana kondoo, lakini ni yeye mwenyewe. Mstari wa 9 hapo kwa tuko kwa Kolosai 2. Kolosai 2 mstari wa 9 nasema hivi: car en lui habite corporellement, ndani ya ule Kristo umungu wote uko ndani. Ndani ya ule Kristo, hiyo siri ya Mungu, umungu wote uko ndani yake. Hakuna ingine iko pembeni, ingine iko pembeni, lakini umungu wote uliishi ndani yake kwa kimwili. Tusome andiko ndugu.
Maana ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbile la mwili wa kibinadamu.
Amina. Mtu atakuletea vingine benye haviko kwa Kristo, benye haoneshi kama Mungu ni nani, hakuoneshi hiyo siri ya Mungu, achana na yeye. Achana na yeye. Anaweza kukuletea vile vitu. Mimi nakumbuka ndugu mmoja Goma alikuwa anatumia kwa Baptiste. Alikuwa ni ndugu wetu, lakini wakampatia kazi kwa Baptiste. Akasema wewe uko unafanya kazi huku, tunakupatia kazi. Utakuwa unakuja kutumika huku kwetu. Kisha wakampatia kazi ngumu. Kazi yake ni kufunga vyombo. Sasa kanisa bado naisha, anafunga vyombo, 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 anaenda kuweka mahali. Hasa kama wewe wa kufunga vyombo, si utasikia tu ibada, unapata bakia hapa, hauwezi enda. Kila siku ni anaanza sahau. Anaanza sahau kwenda kusikia neno la Mungu. Ukisikia vitu mara mbili mara tatu utaanza wazia vitu tu kweli. Lakini akashituka mke wake akamwambia, hapana ndugu, hii ni hatari. Hata ni njala, tupate njala lakini turudie tusikie neno la Mungu. Tunabakia, tunaanza kubakilia huku. Twende. Lakini jua alikuwa anapata faida, alitafuta kwanza kubakia pale. Kama nakwambia utafunga hivi vyombo, si utakuwa na shida kila siku. Uko na ibada unachunga tu ufunge vyombo. Kesho kesho yake juu ya apate chakula atapenda baki. Lakini Mungu akamtembelea mke wake akasema, hapana, hii ni mtego.
Iko mtego na watu wengi wamebakia mwile mtego. Anabakia njoo na hiyo, acha nipate chakula nibakie hivi, tuisikie inawezekana kwenda kweli, lakini nikiacha hii kazi basi nitaishi namna gani? Nabakia huko. Wale wabakie vya kwao, lakini wewe mtoto wa Mungu, kazana, kazana, hii angalisho na wewe ni yako. Mtu asikuingize mafikiri yake ingine, kama hakuoneshe Kristo ni nani, Mungu ni nani, hakuoneshe hiyo, hapana, ukimbia kule. Juu ndani ya yule Kristo njo umungu wote ulikuwa ndani. Sasa vile hapa kwa andiko mlango wa kwanza hapa Wakolosai tu. Wakolosai mlango wa kwanza. Hiyo siri tunataka kuzungumza kuonyesha ule Yesu ni nani. Yesu ni nani? Hiyo siri ni siri kubwa sana yenye naomba tujue, na tukikuwa hapo hata tunaongeza vingine vyote ni vizuri. Ndio hapo tutakuwa tunaenda pamoja, tutakuwa tunaamini pamoja. Mstari wa 14, Kolosai, Colossiens 1 verset 14 anasema hivi, huku 15 verset 15. Anasema ule Yesu, il est l'image du Dieu invisible, le premier-né de toute la création.
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Car en lui ont été créées toutes choses, toutes les choses qui sont dans les cieux, sur la terre, les visibles et les invisibles, trône, dignité, domination, autorité, tout a été créé par lui et pour lui.
Kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi, vilivyoumbwa, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi au ufalme au wenye mamlaka au watawala, vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake.
Amina. Yuko nazungumzia Kristo, Yesu Kristo. Wanasema kama kila kitu kiliumbwa na yeye na kwa ajili yake. Wanaonyesha kama ule Yesu Kristo ni muumbaji. Ni kusema ule ule muumbaji ndio Bwana, ule ule muumbaji ndio Mwokozi, ule muumbaji ndio jaji, ule ule muumbaji ndio lawyer, ni ule muumbaji na jina lake ni Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa sana. Mstari wa 19 hapo hapo anasema car Dieu a voulu que toute plénitude habitant en lui.
Kwa kuwa ilimpendeza Mungu kwamba utimilifu wake wote ukae ndani yake.
Amina. Mungu wetu apewe sifa sana. Hiyo siri ni siri kubwa yenye dunia watu wengi wamefichwa. Watu wengi wamefichwa. Wanaingia kanisani wamezoea kusoma andiko fulani, andiko fulani na andiko fulani. Lakini sasa unamsomea andiko anashtuka, inatoka wapi hiyo nayo? Iko ndani ya Biblia. Ni neno la Mungu. Hizo siri zimefichwa kwa watu wengi sana, kuonesha kama ule Mungu ni mmoja tu. Yeye peke alivaa mwili anakuja kutukomboa, na yeye peke atakao kutuchukua. Na hiyo ahadi ya kutuchukua haiyatimilika. Tuko tunaingoja, lakini itatimilika. Hata wakati wa Paulo wengine walikuwa wanawazia ashakafika, akasema hapana, bado hawajafika. Wasiwadanganye, wanaleta magawanyiko ya makanisa, wanasema vitu vingine. Hapana, Bwana hayakuja. Siku atakuja kutuchukua, itaonekana kweli, itaonekana. Wenyewe walikuwa wameshakufa watafufuka, wataonekana ndani ya mwili, tutavala mwili na sisi tutavala mwili ingine, tutabadilishwa na tutamlaki mawinguni. Hiyo siku imekaribia. Njoo kwa maana tukazane sana, tuishi neno lake. Maisha yetu tusidanganyike ndani ya kichwa. Hii maisha inakuwa magumu hapa nje. Maisha kweli ni magumu. Kupata chakula ni ngumu sana, kupata nyumba ni hatari sana, lakini sisi tujue kama ni kwa wakati kidogo tu. Tukibakia tukiishi neno, Mungu atatushughulikia. Ndio alisema hakuna ule mwenyewe anamwamini atakuwa akiombaomba, hapana. Wewe kazana umuishi, uamini na uishi neno lake. Tukiliishi vizuri sote, na sisi tutamlaki mawinguni ile siku.
Hata kama leo tunafika kanisani, unafika na matatu, wanakusukuma, wanakusukuma, wanakuikalisha kwa watu 10. Hey, ndio, wewe vumilia. Uvumilie, ujue kenye uko unatafuta. Haukuya kuona mwanadamu hapa. Haukuya kuniona, haukuya kuona mzee basema au nani. Umekuja kumuona Bwana. Umekuja kuzungumzia. Umekuja umusikie, ujitayarishe. Juu kujitayarisha ni kupitia hii neno. Bila hii neno hautajitayarisha. Ni neno inatutayarisha. Ni neno inatutakasa. Tukilisikia, tunalitia matendo, hii neno itatutakasa. Bwana wetu apewe sifa sana. Yafaa kujua kama ule wa milele na njoo Mungu. Sababu tulisoma mu Hosea, aseme yeye njoo Mungu wa milele na njoo Mungu na njoo Mwokozi. Tulisoma ile Hosea, ule wa milele na yeye njoo Mungu na yeye njoo Mwokozi. Na watu wengi wanajua kama Mwokozi ni Yesu Kristo. Lakini Biblia inasema ule wa milele yeye mwenyewe, yeye njoo Mungu na yeye ndiye Mwokozi. Kamati andiko. Kamati andiko Apocalypse, Ufunuo. Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 11. Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 11. Tusomee andiko ndugu.
Bwana wetu ni Mungu wetu, wewe unastahili kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa maana ndiwe ulifungua vitu vyote, na kwa mapenzi yako viliumbwa na vimekuwepo.
Amina. Hapa yuko anazungumzia juu ya Yesu. Anasema hivi, tu es digne notre Seigneur et notre Dieu.
Unastahili Bwana wetu na Mungu wetu
De recevoir la gloire et l'honneur et la puissance.
kupokea utukufu, heshima na uwezo.
Car tu as
Créé,
créé toutes choses,
kwa maana uliumba vitu vyote
et c'est par ta volonté
na ni kwa mapenzi yako vinaishi na viliumbwa.
qu'elles existent et qu'elles ont été créées. Amina. Niko nazungumzia juu ya Kristo pale. Wanasema tu es digne notre Seigneur et notre Dieu.
Unastahili Bwana wetu na Mungu wetu,
Ah, ule Bwana na ndio Mungu. Waseme car tu as créé toutes choses.
maana uliumba vitu vyote.
Ah, ule Bwana, ule Mwokozi na ndio mwenye aliumba kila kitu. Ule Bwana ndio aliumba kila kitu. Mungu wetu apewe sifa sana. Hiyo ni siri yenye inaomba tunajua. Inaomba tujue hiyo siri, ni siri kubwa sana. Kwenye wa milele na njoo Bwana na njoo Mwokozi. Mungu apewe sifa sana. Tukamate Yohana. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, 1 Jean chapitre 1 mstari wa 5. Some pale ndugu.
Huu ndio ujumbe tuliosikia kutoka kwake na kuwatangazia ninyi, kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza lolote.
Amina. Anasema nani? Mungu ni nuru. Mungu ni nuru na ndani yake hamuna giza lolote. Na kuna kule mwalisemaka hii ndio nuru ya dunia. Ni nani yule? Tukamate andiko ingine, Yohana 12. Mungu ni nuru. Dieu est la lumière. Hapo kwa Yohana wa kwanza. Sasa tukamate Yohana 12:35 36. Yohana 12 35 36. Tusomee pale ndugu.
Wekeni tumaini lenu katika nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Baada ya kusema haya, Yesu aliondoka akajificha wasimwone. Hata baada ya Yesu kufanya miujiza hii yote mbele yao, bado hawakumwamini.
36.
36.
36.
Wekeni tumaini lenu katika nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Baada ya kusema haya, Yesu aliondoka akajificha wasimuone.
Amina. Ile nuru wanasema Mungu ndio nuru.
Hapo Yesu yeye ndio nuru ya dunia. Ni kusema ule Yesu ndiye Yesu. Biblia inasema ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu ndani ya mwili. Sababu vile tunazoea kuzungumzia kila siku, kama mtu anaweza kuwa na kazi moja, anaweza kuwa na kazi tatu, nne, tano. Naweza kuwa niko mwalimu, sasa nafika Kongo nafundisha. Naweza kuwa niko mtumishi wa Mungu, nafika naweza kuhubiri neno la Mungu. Niko mfanyabiashara, niko mlimaji na niko mfugaji, lakini jina langu ni Adellard. Naweza kufanya hizo kazi zote, lakini jina langu ni hiyo hiyo. Na Mungu naye vile amefanya kazi nyingi sana, fanya kazi nyingi, lakini jina lake ni Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa sana. Kamate Samuel, Samuel wa kwanza, 1 Samuel, 1 Samuel 12:12. 1 Samuel 12:12. Samueli wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 12. Tutaona pale tena kama vile ule wa milele, yeye tena yeye ndio Mungu mwenye hai, mwenye kuwa hai, tena ndio mfalme. Ni ule ule. Some hapo ndugu.
Lakini mlipomwona yule Nahashi mfalme wa Amoni anakuja dhidi yenu, mlimwambia, hapana, tunataka mfalme atutawale, hata ingawa Bwana Mungu wenu alikuwa mfalme wenu.
Endelesha.
Sasa huyu hapa ndiyo mfalme mliyemchagua, yule mliyeomba. Tazameni, Bwana amemweka mfalme juu yenu.
Hapa nasema hivi, andiko pale nasema nilikuwa nasoma, et cependant l'Éternel votre Dieu était votre roi. Nasikia hapo.
Japokuwa milele Mungu wenu alikuwa mfalme.
Amina. Ule wa milele ndio Mungu wao na ndio mfalme. Ni kusema ule Mungu tena ni mfalme. Ukiendelea tena ule Mungu tena ni judge, yeye ndio judge, mwamuzi. Ule Mungu ni mwamuzi. Ule Mungu tena ni lawyer, avocat. Ule Mungu. Mungu wetu apewe sifa sana. Ni vitu kidogo, ni kasiri kidogo tu, ni lazima tukajue na tukatie matendo. Tuamini kama hiyo ni kweli na tutie matendo. Ule ule Mungu, ule ule wa milele, ndio Bwana, ndio Mungu na ndio mfalme. Yeremia 10. Jérémie 10:10. Yeremia 10:10. Yeremia 10:10. Kama unapata kusomea ndugu. Niko hapo. Yeremia 10:10. Mais l'Éternel est Dieu en vérité. Il est un Dieu vivant et un roi éternel. La terre tremble devant sa colère. Tusome pale ndugu.
Lakini Bwana ni Mungu wa kweli, yeye ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Anapokasirika, dunia hutetemeka, mataifa hayawezi kustahimili hasira yake.
Amina. Hapa wanasema wa milele ndio Mungu kwa kweli yeye. Ule ndio Mungu wa milele. Tena dunia inatetemeka. Mungu wetu apewe sifa sana. Mungu wa milele, yeye ndio Mungu mwenye kuwa hai, yeye ndio mfalme. Mungu wetu apewe sifa sana. Na nani alikuwa mfalme? Sasa Yesu ameleta kwa Pilato. Anasema ni kusema huko mfalme. Yesu alikanaka kweli? Yesu alisemaka nini? Ndiyo, niko mfalme. Ule mfalme ndio Mungu. Mungu wetu apewe sifa sana. Kamata kusoma Zaburi 24. 24. 24, Zaburi 24, tuone kama hiyo, mstari wa 9. Tusome kale kaandiko ndugu.
Mtoto yatima kupokonywa mali nyingi, mtoto wa changa.
Zaburi. Au kamata Luka, kamata Luka, kamata Luka, tukaribia kumaliza Luka, kamata Luka mara moja. Kamata Luka 1:33.
Luka 1:33.
Luka 1.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Ule ni nani? Malaika Gabrieli ndipo anasema juu ya Yesu. Aseme ufalme wa Yesu hautakuwa na mwisho. Ataimiliki nyumba ya Yakobo milele na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na tumesikia kama ule Mungu ndio mfalme. Ule Mungu ni mfalme. Ule Yesu anasema yeye atamiliki na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Ufalme wote unakuwa na mwisho. Unasikia huyu mfalme ule malkia wa Uingereza, si alipotea, yake kaishia hapo, wengine wanaendelea. Ufalme wao kuna mwisho. Na wanaweza badilisha kule katiba na inaisha. Lakini ufalme wa Yesu hauna mwisho. Jua nini? Yeye ndio muumbaji. Sababu tumesoma Wakolosai mlango wa kwanza, anasema kama kila kitu kiliumbiwa na yeye na kwa akili, kwa nguvu zake. Mungu wetu apewe sifa sana. Hasa kitu cha kujua, tunakaribia kumaliza sababu tulilaga hiyo siku. Kitu yafaa kujua hapa maisha yetu, government zetu, serikali zetu kama hapa Kenya zinatumika namna gani? Kunakuwa bunge, kunakuwa wa judge ama court, kunakuwa na government na rais na government iko ndani. Inakuwa vitu vitatu. Kimoja, kila kimoja kina nguvu zake. Hii bunge inapana sheria, inapana masheria. Kazi yake ya bunge ni kupana sheria. Ile serikali ni kutia matendo hiyo sheria. Na koti iko hapo, mwenye anaenda mbali ya sheria anashikwa. Hao ni watatu. Ukifika Mkongo ni hivyo hivyo. Tuko na bunge, tuko na government, kuko na wa cour de tribunal ama majaji iko kule. Ndio vile vinaishi dunia. Unasikia rais anatafuta kusema kitu kidogo, wajaji wanasema sio sawa, yeye maneno anatafuta kusema. Bunge nasema hapana, yeye yako ni mbaya. Wanaweza kupiganisha hivyo juu kila nafasi kuna nguvu. Government ina nguvu zake, jaji yupo hapo, kuna nguvu zao. Uliona siku walitawaza, walimutia rais wa hapa, wajaji walimtia, wanakamata rais lapa kama hautabadilisha, lapa kama hautaishika hii, akalapa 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 akalapa. Wajaji yuko hapo na bunge iko pembeni. Ni hivyo dunia inatumika. Lakini kwa ufalme ni ule Mungu, yeye ndio jaji. Ule Mungu yeye ndio bunge, yeye mwenyewe. Yeye anapana sheria. Sheria yeye peke atupatia ni neno lake. Yeye peke hakutuma mtu mwingine kutupatia sheria. Alituletea neno lake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ni bunge, yeye mwenyewe ni government, yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ni judge. Sababu Biblia inasema yeye ndiye atahukumu dunia kupitia neno lake yeye mwenyewe. Na yeye mwenyewe yuko lawyer. Anaweza fika anakusemea yeye mwenyewe yote yote. Kama government ziko hapa, nguvu ziko tatu huko, lakini kwake ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe yuko judge, yeye mwenyewe yuko bunge, yeye mwenyewe yuko government, yeye mwenyewe, hakuna mwingine. Hiyo ndio siri ya Mungu, kujua kama ule Mungu ni mmoja na yeye anafanya kazi yote. Yeye yuko bunge, njua nini alileta sheria yake. Sheria yake ni neno lake alitupatia, tuko nalo, liliandikwa. Haiko mafikiri ya wanadamu kwenye utaikala, inawezekana leo tufanye hivi. Hapana, alitia yote, kama vile Kenya iko na katiba yake, na hiyo katiba imetiwa pale na Mungu naye alitutilia katiba yake. Yeye mwenyewe iko bunge, yeye mwenyewe ni government, yeye mwenyewe ni mwokozi, yeye mwenyewe anafunga na yeye mwenyewe anafungula. Anaweza kukufunga na yeye mwenyewe anafungula. Yeye mwenyewe anafanya yote, yeye mwenyewe anahukumu. Sio watu watatu, sio watu wanne, ni yeye mwenyewe anafanya yote, na ule jina lake ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa sana. Tukiamini vile tunaamini salama. Tukiamini vile tutaendeka salama na utaona maisha ya kila mmoja tutabadilika. Tuko tunajua kama iko nakuja kutuchukua, na tukiamini kama atakuja kutuchukua ni kusema tutajitayarisha. Nitajitayarisha na wewe utajitayarisha. Ule Yesu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Si Biblia inasema vile? Na Biblia inasema ule ule Mungu ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Ule ule Mungu na unajua ule ule Yesu. Ile wanaisema kwa Mungu na ile wanasema kwa Yesu. Ni kusema ule Yesu ndiye Mungu, yeye ndio muumbaji, yeye ndio alifanya kila kitu. Mungu wetu apewe sifa sana. Inaomba sasa kila dada, kila ndugu, hiyo ahadi tumeziona zote, zile ahadi mbili kubwa kubwa, ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ujio wa kwanza wa Bwana wetu alisema atakuja mwenyewe na akasema bikira atabeba mimba, na ni kweli bikira alibeba mimba. Kisha hapo akasema kwa nguvu za Roho Mtakatifu hiyo mimba itakuwa, ikakuwa hivyo hivyo. Kutazaliwa mtoto mwanaume, na ule mtoto mwanaume aseme nguvu zote zitakuwa juu yake, ataitwa Bwana wa milele, ataitwa Mungu mwenye nguvu. Ile andiko ikatimilika, na siku ilitimilika, Biblia inashuhudia kwa kweli Bwana alifika hapa. Mpaka Yohana Mbatizaji alikuwa ndani ya jela, iko anasikia kule nje Yesu anafanya miujiza, anasikia habari iko mjela, lakini nje kule ni hatari, vilema vinapona, vipofu. Huyu ni nani huyu? Akatuma watu, wewe ni muulize, ni yeye ndio mwenye tunangoya ama kutakuja mwingine? Wakafika wakamwona, Bwana, tumetumwa na Yohana. Sasa ni wewe tuko tunangoja ama kutakuja mwingine? Akamjibia kupitia neno, mwende kumuelezee kama vipofu viko vinaona, vilema viko vinatembea. Akamrudisha kwa ile andiko, siku atakuja bibi mtaona hiki, mtaona vipofu vitaona, vilema vitatembea. Akamrudisha kwa ile andiko kwa kusema kama ni Mungu peke yake alikuja, yeye peke alikuja. Tukiamini hiyo siri, tuko na siri yote. Na tukiamini kama vile alisema atakuja kutuchukua, tunaamini kwa kweli ndio atakuja yeye mwenyewe, sio roho. Yeye atakuja yeye peke, atakuja. Na siku atakuja, wafu watafufuka, wenye walikufa ndani ya Kristo watafufuka, na kisha tutamlaki mawinguni. Tukiamini hiyo, tunaamini vizuri sana. Tunatoka mwile mafundisho ya upinga Kristo. Mafundisho ya upinga Kristo imejaa, imejaa, imezunguka na imekuwa na nguvu sana. Na kwenye mafundisho iko ni hatari sana. Watu wanakuwa wengi. Nafika watu wanakuwa 1500, wamevaa vizuri sana, gari mingi hapo nje. Jua nini? Ni mafundisho yenyewe inawafurahisha. Inawafurahisha. Hata kwa mshahara hakuna shida. Sababu ile mmoja alikuwa anahubiri, wewe tu ya kanisa hakuna shida. Hakunywa pombe sio shida. Au Biblia inasema walevi hawatarithi. Lakini unaambia watu mkunye, mkunye, mkunye. Hata kama uko msharati kuja tu na shida, ndio kuja usikie neno la Mungu, lakini badilika. Umwambie badilika, hiyo unafanya ni dhambi, hatutaficha dhambi. Tutakwambia hii ni dhambi, we acha. Ufike tu usikie neno la Mungu, lakini hiyo unatenda haiko mzuri, badilika. Tuko tunaenda, si tuko wasafiri. Sasa tulisoma mu Isaya 35 mstari wa 8, akasema siku ile Mungu atakuja kutuchukua, njia itakuwa imefunguliwa hapo, na hiyo njia ni njia takatifu yenye kutatembea tu wasafiri. Mwenyewe kwa msafiri hataingia, ni wasafiri ndio watatembea kwa hiyo njia. Na wanasema hiyo njia hamuna simba. Simba zinaweza kuwa saa hii ni juu haziko mwile njia, lakini ukishaingia mwiyo njia ile busimba yako itabadilika, utakuwa kondoo. Mwiyo njia ni kondoo zinatembea ndani, na hiyo njia mwisho yake ase ni furaha ya milele. Ukimwamini ule Yesu, unamwamini kama yeye ndio Bwana, yeye ndio Mwokozi, yeye ndio jaji, yeye ndio wakili, yeye ndio vyote, yeye ndio muumba. Sababu tulisoma Wakolosai, yeye ndio aliumba. Tout a été créé par lui, ni français.
Yote iliumbwa, kila kitu kiliumbwa naye.
Na yeye na kwa ajili yake. Na akasema kama hamwamini kama mimi ndiye, mtakufa ndani ya dhambi zenu kama hamwamini mimi.
Na kulikuwa ushuhuda mzuri sana Yohana Mbatizaji. Hapo kwa Yohana 1 mstari wa 29 anasema, muone mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi ya ulimwengu. Hapana dhambi mingi, ni dhambi moja ya ulimwengu. Yeye ndio anaondoa hiyo dhambi. Na hiyo dhambi ni kutokuamini. Kama haumwamini unabakia mdhambi yako. Yeye ndio anaondoa dhambi ya ulimwengu. Ukimwamini unatoka mwili ya ulimwengu, unabakia ndani ya njia takatifu. Tena chini kidogo, ile ushuhuda yenyewe mimi nafurahiaka sana. Yohana Mbatizaji akasema hivi, ule mwenyewe aliniambiaka mimi nibatize kwa maji, aliniambiaka hivi, siku nitakuwa niko nabatiza, ule mwenyewe mimi ndaonaka roho ya Mungu inashuka inabakia juu yake, ule njo atabatiza kwa roho. Amina. Na mwana abatiza kwa roho ni Bwana yeye pekee. Na siku Yesu alizaliwa, siku ya Yesu alibatizwa, Biblia inashuhudia kama mbingu zikafunguka na roho ya Mungu ikashuka na umbo la ua. Hapana ua ndio ilikuwa na umbo ya ua, ikafika wingu, ikafika juu ya Yesu na ikabakia ndani yake. Ni kusema mwatabatiza kwa roho ni nani? Ni Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa. Ni yeye anabatiza kwa roho. Ni yeye ataona mimi hapa na ndugu mzee tuko hapa, tunaweza kutosha neno unaamini. Ukitia tu mkono hivi juu, sisi tutaamini kama umeamini na tutaenda kukubatiza. Tunakubatiza ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo. Hiyo siku tunakutia vile. Lakini mwenyewe atakubatiza kwa roho sio mimi. Juu mimi sijue ndani kiko ndani ya moyo wako. Mwenyewe anaona ndani ya moyo ni Mungu peke yake. Yeye ndio anajua huyu ameenea. Ni dada yetu, ni ndugu yetu. Tutaamini vile. Tutajua hiyo. Lakini ule mwenyewe anaangalia ndani ni Bwana yeye peke. Sasa vile Yohana Mbatizaji asema, mwenye atabatiza kwa roho njoo ule, ni yule Yesu Kristo ndio atatubatiza kwa roho na kwa moto. Mungu wetu apewe sifa sana. Njoo kwa maana inaomba tushitayarishe. Mwenye atabatiza kwa roho na nyuma atakao kutuchukua. Unaona kwenye shida hii. Ule mwenyewe atatupatia ubatizo wa Roho Mtakatifu na ni yeye mwenyewe atakao kutuchukua. Ni kusema hakuna mwana kukia, hakuna jinsi ya kumkimbia. Utamkimbia namna gani? Yeye peke anabatiza kwa roho na yeye peke atakao kutuchukua. Ya kufanya tu ni kubakia kwa nyumba yake. Juu yeye ndio atabatiza kwa roho na ni yeye mwenyewe atakao kutuchukua. Bwana wetu apewe sifa sana. Angalisho sana kujua kama ule mwenyewe anakuja kutukamata na ni yeye peke anabatiza kwa roho. Mimi naweza kubatiza kwa maji. Mimi niko mwanadamu, nitaona mkono wako na sasa nakubatiza, nitasema hivi kupitia ushuhuda wako. Sio kusema mimi na kupitia ushuhuda wako kusema unamwamini ule Yesu na kubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Nitafanya hivyo. Juu mimi sione ndani. Sasa yeye ndio atakufuatilia. Yuko anakuangalia ndiye huyu mnafiki, huyu nini, huyu nini. Lakini wewe hasa ukishafanya hivyo, kazana, sikia neno la Mungu, ubadilike, maisha yako ibadilike, kisha yeye mwenyewe anaonaka ndani ya moyo atakupatia ubatizo wa Roho, na siku atakapokuchukua na wewe utamlaki mawinguni. Bwana wetu apewe sifa sana. Tunabakia hapo kwa leo, tutasimama kidogo. Simamia hapo. Tutasimama kidogo. Tutasimama kidogo tukamate nyimbo 277. 277. Nitaogopa, nitaogopa nini gizani, gizani duniani, sikuachiwa, sikuachiwa peke, bali ya tumaini, Mwokozi yu karibu, asiye badilika, hutunza ndege, hutunza ndege Moyoni mwako Bwana, anong'oneza, anong'oneza Yesu, nitegemee, nitegemee sana, na hapo woga, na hapo woga wangu waruka, waruka hakika. Hutunza ndege, hutunza ndege ndogo, na mimi, na mimi kadhalika. Namshukuru, namshukuru Mungu asiyebadilika. Na ukijaribiwa, najua, najua nipitapo, hata sioni, hata sioni raha, wala faraja, wala faraja. Oh, nakimbilia, nakimbilia Yesu, na yote, na yote yapinduka. Hutunza ndege,